President Ruto ako na watu wengi ambao wanatakana kusifu yeye. Natembeya, sio kazi yangu kusifu president. Kazi yangu kama gavana ya upinzani ni kukosoa yeye. Ama namna gani watu yangu? Na kuna mambo mengi ambayo serikali imeharibu ambayo lazima tuseme. Hao wengine wanakuja kuimba kwaya hapa, kuimba kwaya hapa, waulize hao ni kitu gani serikali ya Ruto imefanya Trans Nzoia hii tangu achukua hatamu ya uongozi ni nini? Waseme moja. Ndio waseme Natembeya ni mbaya, waseme amefanya hii na wewe ukubali, ni gani hiyo? Nyinyi watu wa Chebarus, si mmefanyiwa na president? Hata Wakale wenye mko hapa mmenunuliwa suti, mnalipiwa fees, mnaletewa maziwa, mmepewa mbolea, mmeletewa maji. Na mbona mimi nikisema rais ameshindwa na kazi, nyinyi mnakasirika? Kukuwa rais wa Kenya sio mambo ya ukabila. Ukikuwa president, wewe huna ukabila tena, umekuwa president ya watu wote. Na tukikukosoa, jamii moja isikasirike. Kama hao viongozi wa Kale hapa wanatembea wakinipiga piga mimi, wanafikiri mimi naingilia president kama Mkale. Hapana. Naingilia rais kama rais wa Kenya, sio kama Mkalenjin. Ama na wakisema tusiingilie rais, waniambie leo wanataka tuambie maneno kama imeenda mbaya. Waniambie wachana na huyu wetu, ingilia huyu rais mwingine, waniambie ni nani. Ama mimi nimeongea vibaya? Rais lazima abebe taifa la Kenya lote. Mambo ya mapendeleo, hata nyinyi Wakale wakati wanapeana kazi ya polisi, wanagawana huko Nairobi, wanapatia watu wengine. Nyinyi mmepata nini hapa? Mnaletewa nafasi mbili, mnapewa usiku. Ati Natembeya amesema Ruto hawezi kanyaga Trans Nzoia, hata akikuja tunamtimua mbio. Sasa wamepewa pesa ati kuja kutengeneza ground, ati kupembeleza nyinyi, kupembeleza nyinyi. Na wamepewa shilingi, wakiita mkutano, wale watu ambao wameita wanatakana kuwalipa shilingi 1,000 moja, 1,000 moja. Hawa jamaa wanakula pesa yote, alafu wanaenda kusema kwamba mambo bado ni ngumu, tuendelee kufanya mikutano. Wanakula pesa mingi kutoka State House. Kwani president akikuja hapa mimi namkataza kama nani? Tamkataza kweli? Yeye wacha tu akuje atuambie ametufanyia nini. Ama namna gani? Kama hajafanya aseme nitafanya. Ama namna gani? Sisi hatuwezi kataza yeye, lakini sisi tuko na tofauti kubwa sana na yeye. Maana mimi nilitembea na Raila Odinga tukitafuta kura marehemu, si ndio? Kura yetu wanasema haikujaa, tukaanguka, tukaenda kwa upinzani. Watu wangu, mkisikia mimi naongea, naongea kama gavana wa upinzani. Mimi siko ndani ya serikali. President Ruto ako na watu wengi ambao wanatakana kusifu yeye. Natembeya, sio kazi yangu kusifu president. Kazi yangu kama gavana ya upinzani ni kukosoa yeye. Ama namna gani watu yangu? Na kuna mambo mengi ambayo serikali imeharibu ambayo lazima tuseme. Hao wengine wanakuja kuimba kwaya hapa, kuimba kwaya hapa, waulize hao ni kitu gani serikali ya Ruto imefanya Trans Nzoia hii tangu achukua hatamu ya uongozi ni nini? Waseme moja. Ndio waseme Natembeya ni mbaya, waseme amefanya hii na wewe ukubali, ni gani hiyo? Nyinyi watu wa Chebarus, si mmefanyiwa na president? Hata Wakale wenye mko hapa mmenunuliwa suti, mnalipiwa fees, mnaletewa maziwa, mmepewa mbolea, mmeletewa maji. Na mbona mimi nikisema rais ameshindwa na kazi, nyinyi mnakasirika? Kukuwa rais wa Kenya sio mambo ya ukabila. Ukikuwa president, wewe huna ukabila tena, umekuwa president ya watu wote. Na tukikukosoa, jamii moja isikasirike. Kama hao viongozi wa Kale hapa wanatembea wakinipiga piga mimi, wanafikiri mimi naingilia president kama Mkale. Hapana. Naingilia rais kama rais wa Kenya, sio kama Mkalenjin. Ama na wakisema tusiingilie rais, waniambie leo wanataka tuambie maneno kama imeenda mbaya. Waniambie wachana na huyu wetu, ingilia huyu rais mwingine, waniambie ni nani. Ama mimi nimeongea vibaya? Rais lazima abebe taifa la Kenya lote. Mambo ya mapendeleo, hata nyinyi Wakale wakati wanapeana kazi ya polisi, wanagawana huko Nairobi, wanapatia watu wengine. Nyinyi mmepata nini hapa? Mnaletewa nafasi mbili, mnapewa usiku, ile ingine yote wameenda kuuzia matajiri. Alafu mkiambiwa mnakasirika, Natembeya ako na ukabila. Niko na ukabila gani? Mimi nitawaambia ukweli mpaka mfungue masikio. Maana mkifungue masikio, hakuna siku utakuwa na rais mbaya tena. Ama namna gani watu wetu? Sasa angalia, hawa kina mama wakienda kujifungua wakati wa Ruto, wa nini, wa Uhuru, kulikuwa na Linda Mama. Mama anaenda hospitali anajifungua, halipi chochote. Linda Mama ilienda wapi? Pesa ya Linda Mama iko wapi? Hawatuambii, si ndio? Wanaendaenda hivi. Angalia mfumo wa elimu, education system, ndio na mwalimu hapa. Kuna kitu inaitwa CBC. President haelewi CBC, Waziri yake haelewi, Kindiki haelewi, DO haelewi, County Commissioner haelewi, mzazi haelewi, mwanafunzi haelewi, Natembeya haelewi. Hii mfumo gani mbaya hii? Ati mtoto akipata hii, ati ndiye amepita. Wapi dunia hii inakaanga hivyo? Na tukisema hivi wanasema tunawaingilia. Tunaingilia namna gani? Watengeneze mambo yakuwe sawa sawa, ama namna gani? Watu wetu, wacha niwaambie, hii ulimwengu, hata kule Amerika ambayo wameendelea, masuala ya mkulima inawekwa mbele sana. Hakuna mkulima ambaye anawachiliwa peke yake. Hii taifa la Kenya kwa sasa inatakikana kuwa wakati wa kulima hivi, serikali inatakikana kuwa imeleta matrakta inalimia watu mashamba. Serikali inatakikana kuleta mbolea inapatia wakulima bure. Alafu tuwaachilie waende wajisimamie peke yao. Lakini kwa sasa serikali hii inataka nyinyi mulishe watu, mulishe taifa la Kenya, gharama ya maisha irudi chini, lakini hawataki kusaidia mkulima. Mkulima ako peke yake tu. Hii mbolea ambayo inayo kule kwa cereals, wangapi wanafika huko? Wangapi wako na pesa ya kununua mbolea huko? Mko na pesa kweli? Nipate watu yangu wako na pesa. Hata nikitaka kuwapatia kitu, wasema, "Gavana, sasa hizi tuko sawa sawa." Mimi najua uchumi imekuwa, si ndio? Lakini hapa Chebarus, maana mimi nilikuwa DO hapa, mnajua nyumba kwa DO hapa, mimi najua vile mnaishi. Kulikuwa na kijiji hapa chini ilikuwa inaitwa Sokomoko wakati huo. Bado iko. Inaitwa Mwangaza. Si ndio? Mimi nilikuwa DO hapa, mimi naelewa. Hapa Chebarus kuna watu mwaka inaweza kukwisha kama hajawahi kushika shilingi 2,000 ati ni yake kwa mfuko. Wakati mmoja anaweza kusanya mwaka mzima ifike milioni 2,000, si ndio? Lakini kwa wakati mmoja tu aseme, "Leo kwa nyumba yangu niko na 2,000." Wangapi wako na hiyo pesa? Hata saa hizi nikifunga hiyo geti hiyo, niseme wale wenye wako hapa hamtoki kama huna shilingi 50, wangapi watalala hapa? Si karibu wote mtalala hapa? Hiyo ndio umaskini mimi naongea juu yake, na hiyo ndio umaskini ambayo serikali inatakikana kupigana nayo. Saa hizi serikali inapambana na mambo ya chang'aa na mambo ya busaa. Wanapiga watu, wanataka kuzima busaa na chang'aa kwa sababu wale viongozi ambao mlichagua Trans Nzoia hii wanaenda hapa Uganda, wanaleta methanol na ethanol, wanachanganya na maji, wanapatia watoto wetu wanakunywa hiyo pombe. Na hiyo pombe mwanaume akikunywa, akienda nyumbani, hata hawezi ingia kwa nyumba. Anakuja polepole, hataki kuamsha mama, na anaingia chini ya kitanda. Mwanaume. Maana hakuna kitu kingine, kitu inakuwa inafanya ni kukojoa peke yake. Hiyo pombe ni mbaya. Hiyo pombe ni mbaya kabisa, na ni viongozi wetu wanaleta. Naambia serikali ya hii Trans Nzoia, tunaonea mbali kabisa watu wa security. Hii pombe inakuja inapita Suam, hiyo ethanol inakuja inaua watu wetu. Na nyinyi mnakimbizana na wamama na busaa. Busaa ni pombe.